Sumbua wajabu vipi?
Mimi uvivu hapa sifuli.
Hey. Ehe. Nakumbuka rafiki yangu.
Mwanga mporojo dada.
Unaona pale rafiki yangu wale bashuka na za muda.
Ah?
Mungu, wale rafiki ni balozi. We uko muongo wewe. Wewe shaka siku gani Muislamu au mlozi? Nako nakomi ule unamuona ule fie nani?
Eh.
Fie mafidada likia uletea habari yabo. Fezea. Ah ah. Nani? Sio ule fie ule Fatuma ule.
Eh?
Ndio likia uletea habari.
Njoo kwambia.
Bale barafiki wale balozi. Acha kutembea nabo. Nilimubisha. Kumbe ni kweli. Ile tukuniletea habari.
Ogo.
Kwisha habari yake. Uko muongo.
Ah.
Kwa dini ya Kiislamu si ya kukala kimlozi hata siku hii. Bongo wangu kusumbua wewe. Ogopa Mwenyezi Mungu. Unajua kinye kile Mungu ni nini? Kama ni bandugu yako anza kusingizia watoto wa watu. Wewe, bale bafe basha kufua lala kwambia. Hakuna. Hivi niko nakwambia hivi. Mungu hapa Islam.
Karibu.
Asalamu.
Wa alaikum salam. Sheri, tunafika Isa.
Nilikuwa na makazi.
Depuis ile saa yote mimi nakuita. Ha? Mpaka Isa. Saa ngapi? 18.
Ndo mama alituma tena kutoka mama mkubwa, ndio nilikuwa naenda kule, kulikuwa makazi ndio maana.
Hapana, hapana. Unategemea tufanye mambo yetu saa ngapi alafu urudie saa ngapi Unajua tu nikikuita tu hapa. Ha? Unajua? Eh? Sasa
Talala basi hata huko.
unasema awe kwa ile familia yako yenye iko vile wewe ulale huko.
Talala. Maana wanipendaki.
Mimi nakupenda.
Hawanipendaki kabisa kabisa.
Nakupenda. Eh? Toto Jojo sio robots. Eh?
Oye bebe.
Ah ah, bado.
Ah.
Fanya. Bado tunajua Isa. Tusiongelee hapa. Unaona? Twende shambre kakumbushie mama.
Wewe utakufa bila wakati.
Naongea mbaya.
Ah, sawa tu.
We ni wangu ni wanani?
Ni wako.
Eh?
Mimi leo hapa nilikala nafikiria nawaza tu jua ndugu yetu huyu, ndugu yetu Ibra anakuwa tu kukana na sifa kaloko anakimbia. So kumbuka ile siku tuko naye pale, alikuwa tu tunakaa tu naye tu hivi kusika tu pwa anakimbia. Ndugu yangu wewe pale unaona jeja huyu ndugu yetu Ibra, nipo kwa shauri ya ndugu yangu
Huyu bwana fuata mfuatilie. Ja huko anaendea atafika kubaya.
huyu ndugu yangu kiliopo pale kiko nisie tutafute mbinu ya bien sana porque ndugu yetu asipotee. Ile mkukimbia kimbia sasa kule aliona hata simba lwake atuoneshe na sie asa pale vitu mfuate ndugu yetu kwa utaratibu, kwa utaratibu. Tuongee naye baba, ulionaka nini porque unakuwa tu ukituona sie anakimbia au masamo iko sa anatuonaka hii nani yetu sie tunavalaka huko, unasikia wewe ukani tunatiaka huko, oh ni vile
Wewe fuata mfuatilie.
sawa. Kumbe tusiongee vingi sana ndugu yangu, tumfuate sasa kunyumba porque tufanye nini, tuongee naye, tuongee naye leo, tuongee naye mpaka kieleweke leo, sio vile tusiponde muda, tuende tufanye nguvu, tuonane naye bwana hivi.
Ndio vile.
Mashallah, asante sana.
Unajua kama hii siku ndio siku tunataenda msiku ya nini? Ya laidi. Sasa mimi nakuita hapa ni hivi. Unajua kama niko napenda ni prepare mariage yangu mie na wewe mwa ile ile tarehe ya nini? Ya laidi.
Chérie kweli.
Ndio.
Chérie, jamani niko nakupenda. Bisous.
Unasikia?
Ah, chérie. Manake leo wewe acha tu. Leo tu ile tu siku ifike tu hata kesho.
Ndio vile. Sasa na kingine niko nasema, unaona kama ile masafari safari ya kukia mausiku usiku, eh? Isha exagere, kumbe ni kuhamishe tu nikutie ubavu wangu. Ushaona?
Allah anasaidia vraiment. Ah, Mungu.
Lakini usije ukanitenda. Unajua mwe banamuke mtu akikushukisha kupangilia tu vitu vya bien, we kesho unavifunga.
Hapana.
Kuna kia kanaume tu kengine kashapiga mapondro, bumanini buma telefone mu mikono, telefone saba sijui ile, unasema ye huyu namwacha Ibra. Ah ah.
Hapana.
Ibra awe wako wa leo na milele na milele.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam.
Yangu umguu naona hapa. Kuna kwa kukuletea mahada matamu, lakini sio matamu, ni machungu kabisa kwa ndugu yetu.
Machungu.
Ndugu yangu, jana nilikuwa kwa Ibra. Sasa nilikuwa kule kwa Ibra, Ibra akaniambia matatizo yake. Ndugu yangu, matatizo Ibra iko nayo yetu si kidogo sana. Nikamwambia mie ndio kiboko mie Twende kupeleka mganga.
Bababoko.
Ndugu tukaenda naye baba hatukufuata, hatukufika hata mbali.
Ha?
Tukaona tu watu wanashuka shu.
We.
Nikasema mama, kuangalia baba shora fima saladini we. Saladini banaruka vu vu vu.
Ha?
Nikalia mama, mama.
Moto hiyo.
Baba, mbio nilipita.
Piga nyuma.
Hapana ile Ibra nilipita mbio kama shora kafima Apocalypto. Ule baba fanana na Ronaldinho.
Nishaona ile.
Akapita mbio, akapita mbio. Ndugu yangu, nilipika tushe hivi, mpaka afai. Ndugu yangu, nikamwangalia hivi Ibra.
Raget, raget.
Ah, amjao Ibra we. Aliruka tu kwa. Ashafika nani nikasema mama.
Ha?
Nikasema kumbe hii aka manjonjoka manjonjoka. Siku kuambia wewe ndugu yangu. Unasikia baba? Njoo habari ile kwa kuletea. Ni tamu lakini oski tamu.
Nasikia utamu moya.
Kama yenye kwenye video oski vile.
Naisikia hiyo.
Asante sana ndugu yangu. Na kama nilingia mlima tatizo ndugu yangu, ni shoboshobo zangu na zikaniponza.
Ha?
Na nikaponzeka kweli.
Ya kwanza kweli.
Bakwetu. Baba niliponzeka ndugu yangu. Asapa. Mimi sipendi kuongea mingi. Utasikata hapa nashuka hapa pale ba Saladini. Mimi sipendi leo kumuona Saladini na mami.
Mami wata.
Sipendi kuona. Kumbe mimi hapa sina vingi vya kusema.
Asalamu alaikum. Ah, nashinda tu vile vile paka tu wewe. Ah, chérie. Mpaka hapa. Unaisha kwa usiku. Bebe wangu, sio nikataza kwa usiku. Sio niambia sana tawa cha usiku. Kisha tena leo ni pia usiku. Hapana chérie. Kisha kwa usiku sitatoka. Alafu unanifurahisha.
Okay bebe, kesho tawia tu mbele. Tumalizie mchezo wetu sitaiwa tu. Na hii mwanga nisipobeba na mimba yako. Vraiment kumbe mimi sizalaki. Okay, shehe wangu, nakupenda sana. Ah, basi unataka kumalizia maneno yote. Na wewe ukutamba tu. Siku batakubebea Khadija wako. Hautasabu kitu. Inaenea bebe. Sawa shehe, hata kesho bebe wangu. Takia tu mbele. Ah, okay. Siku mwema bebe. Ulale bien. Hata bisous. Mwah. Okay chérie, merci.
Sawa si. Tuongelee tu hapa. Sasa mimi kama nakufuata hapa na kiko kubeba jali mambo tuliongea jana kwa Omari. Kwa sababu mie nakamatwa na boka bunene sana. Jinsi Hussein anapotea mu mazingira ya kutatanisha tu, hakuna mwenye anajua kwenye Hussein alienda, hakuna nini wala nini. Ghafla tu mtu aonekane tena. Mimi nasikia boka sana. En plus, tunapenda tumsaidie nani? Omari. Bana sema hivi Baswahili, rafiki mzuri ni ule mwenye anakusaidiaka wakati wa shida. Na si kama marafiki ba Omari, inabidi sasa tuoneshe ushirikiano wetu kwake yeye. Sijui kama uko na maoni gani pale.
Kikweli shehe wangu Jafari ni kutui wasi. Maana hata na mimi mwenyewe pengine niko naikala hapa niko nafikiria lini tutaenda na saa gani yenyewe utafika. Juu haina maana. Unajua nini she? Hapa hata na mimi mwenyewe niko mwenye kusikia boka. Maana nishazoea kulala ndani si haba bawili. Lakini kwa sasa niko nalala mie huyu na mimi nishashikwa na boka hapa, ngona niona boka moya ni problem. Kwa hiyo she haitakuwa shida.
Hata kama kusamehe. Mimi baniwazie nini?
Sasa chérie, hivi unajua mimi ni mtoto pa nyumba, nishakwambia pia ujipresente.
Sawa, haina probleme kujipresente mimi. Sawa? Unajua kama tunalelewa kwenye maadili ya nini? Ya Kiislamu. Inabidi tuende kwenye sheria. Sawa? Hata kama tuko tunaibia, mimi kujipresente mimi ndajipresente kwenu. Lakini depuis leo sheria, depuis leo mambo ya usiku sitaki. Sawa? Si unajua tena. Eh? Tata. Tata Jojo.
Unaanza?
Leo sina, unaona kama ulikia usiku sana. Leo sitaanza kuchokonoa chokonoa juu.